Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi yake. Pongeze Bwana tena makofi yako mazuri.
Alafu nikasema baba alisema mwezi wa 6 tutakuwa tunaenda.
Naitwa Isa Musa, natokea Tanga.
Ndio.
Na tunataka kushuhudia Mwenyezi Mungu kwa yote niliyotendewa katika madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Nimepokea ushuhuda wangu na kuleta hapa baada ya mtume kusema utapigiwa simu kutoka nyumbani ya ambayo simu ya kustusha.
Ndio. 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 Ndio.
Na kweli ilikuwa jana nikapokea simu.
Ndio. Ah, hujaelewa wewe, hujaelewa. Hujaelewa. Haujaelewa. Haujaelewa. Haujaelewa wewe. Haujaelewa. Haleluya. Ah, ngoja kwanza arudie. Naona kama hujaelewa.
Mimi nilipokea, niambiwa katika madhabahu hii kwamba kesho nitapokea, baada ya kupokea neno la Mungu hapa.
Ndio.
Nikaambiwa kesho nitapokea simu kutoka nyumbani kwenu.
Nani alikuwepo wakati namwambia haleluya? Nilimwambia nini Ijumaa?
Kweli jana natoka hapa, nilikuwa sijaja huku kwenye pika zangu, nipo ndani ya gari, nikakuta mtu amenijibu namba ngeni, kuangalia nikampigia, kumpigia ni anko wangu yuko Mongola Ndege, mjomba wangu akaniambia, mjomba, kuna tatizo, matatizo yaliyotokea.
Ehe. Ndio. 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 Mjomba wako, ehe. Ndio. Aha.
Nikamwambia matatizo gani?
Aha.
Akasema moja mbili tatu.
Ndio.
Sasa sitaweza kutaja jina, ila mtesi wangu nimemjua.
Sawa, wewe jina weka kampuni.
Na
Wewe ukisimama juu wewe ungepepea hivi. Ungepepea hivi namna hii. Ay. Aha.
baada ya hapo nilipopokea kwa mjomba wangu nikasema lazima mfanye uthibitisho.
Ndio. Aha.
Nikamwambia haya, nipe yaliyotokea nyumbani, bwana sikia moja mbili tatu.
Ndio.
Akaniambia bwana, hii jambo limetokea ghafla Kenya.
Amepigwa kitu cha ghafla. Hicho ni kitu cha ghafla.
Amekombolewa.
Sema amepata cha ghafla.
Cha ghafla hicho amekamatwa.
Kwa mpaka hapo jamani, waumini wenzangu, tuamini na tuweke imani, tutafunguliwa.
Amen. Makofi. Haleluya. Ungemtikisa jirani yako mwambie hivi, unaelewa uelewi? Mtikise tena muulize, wewe upo hapa ama haupo? Haleluya. Ni huyu kaka ambaye watu mlikuwepo Ijumaa. Niko huku nasikia mtu anataka kujitoa kwenye chama. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana walitaka kumtumia kwenye mambo ya uganga.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Walitaka kumtumia kwenye mambo ya nini?
Ya uganga.
Na alikataa kabisa mkoba.
Ndio.
Mkoba, sema mkoba.
Mkoba.
Aliukataa mwenyewe mkoba.
Ndio.
Mama yake akaubeba.
Ndio.
Akaondoka nao. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alizungumza mengi Ijumaa. Alizungumza mengi. Alizungumza masuala ya pete. Nyinyi mnaokota okota pete njiani.
Ndio.
Asema alikutana na pete nyekundu akaibeba.
Akaibeba.
Na juzi ametoka, alipokuja huku akakutana na bangili kama ringi hivi.
Ndio.
Akaambiwa ibebe. Na bado alikuwa na pete nyingine.
Kabeba. Kavishwa hiyo.
Kavishwa hiyo pete kabisa.
Ndio.
Na nafikiri mlikuwa mnamvua, mlipata shida kumvua.
Alivua mwenyewe.
Mlimvua, alivua mwenyewe.
Ndio.
Lakini pete aliyovishwa, pete ya mauzauza, sema mauzauza.
Mauza.
Alipomaliza nikasema kama vilivyoisha, utaipata simu, mtu amekata moto.
Ndio. Amina.
Si haya majibu yamekuja.
Tayari.
Nijihakikishie.
Ndio.
Akampigia mdogo wa kaka yake, akamwambia, bwana mdogo, mambo yalivyo ndio Lakini hii sio kwako tu, na kwa wewe unanisikiliza, na kwa wewe unainua mkono, na wewe watesi wako wakutwe na kitu kizito.
Ndio. hivyo hivyo. Ndio. Ndio. Amina.
Wapigwe wasipigwe?
Apigwe.
Wapigwe wasipigwe?
Apigwe.
Wapigwe na kitu kizito.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wakishonwa hapo hakuna kunyanyuka.
Yes.
Akipigwa hapo anazimia hapo hapo.
Ndio.
Wanazita mamoto moto. Si ungesema amen?
Amen.
Na iwe kwako kwa jina la Yesu. Karibu bibi kwa ushuhuda.
Ndio.
Kwa jina naitwa Esther John David, nampenda Yesu.
Amina.
Nilikuwa na matatizo mengi, mara nyuma nampigia baba simu, baba naomba, atasema utapona. Siku moja akaja baba na mama akaniombea.
Ndio.
Nashukuru Mungu na kanisa naamini imeniombea, ndio maana nimekuja. Na hivi kidogo nikapata msiba, bonge la mjukuu wangu wa kwanza tumboni mwangu amefariki. Lakini mpaka sasa nikapiga simu kwa mwanangu, ambia baba, mwambie mimi nina msiba, mjukuu wangu amekufa.
Pole sana. Pole sana.
Lakini naamini hajafa, yuko mbinguni kwa Baba.
Amen.
Na sasa nasema hivi, na leo yaani tangu nije nina siku 4 niko nyumbani, kila nikisema nije mara naumwa, mara na leo hii mvua ikanyesha, mara tumbo, mara mguu, mara mkono. Nikasema kwa jina la Yesu leo lazima niingie kanisa. Na Mungu amenihudumia na sasa niko mzima, natembea kwa madawa.
Wewe hata wivu wewe. Wewe.
Piga makofi mengi kwa Bwana.
Unampa Bwana utukufu.
Jamani, mbarikiwe. Nashukuru sana kwa kuniombea kanisa lote, mashamba jamii, kwa naombea mashamba sasa kanisa, vyombo, watumishi wote duniani, mpaka na wanyama, mpaka na miti. Ukisema ukianza kuomba, usiombee mchungaji wangu, ombee mchungaji wangu na vyombo na kila kitu. Kwa Yesu, hata ukiwa Ulaya atapona. Nimepona, nimekuwa mzima.
Amen.
Amen, barikiwe.
Amen. Mungu akutunze mama. Mungu akutunze sana. Sikiliza. Imani ni kuwa na uhakika. Ana imani. Ana imani na alicho nacho. Nasikia nakwambia mjukuu wangu amefariki, lakini najua hajafa. Yuko wapi?
Kwa Baba mbinguni.
Nani mwenye imani kama hiyo? Mungu akusaidie sana. Tafuta hiyo imani. Amen. Amejaribu kusimama, mguu ukaanza. Tumbo likaanza. Mkono ukaanza. Akasema kwa jina la Yesu leo naenda. Wamehama wajahama nitaenda. Amefika hapa. Amefika hapa. Amesema amesikia kule watu wanaimba, akasema haleluya. Ameingia hapa ndani, amelia kweli. Kinachomuliza mpo, kumbe bado mpo. Amen. Na mimi nakwambia kuna watu wanakuja kukuta hapa hema alipo.
Kabisa.
Utasikia wanauliza kwa majirani waliokuaga hapo wameenda wapi? Itakuwa hivyo hivyo. Na ni muda mfupi tu huko mbele yako. Amen. Kwa hiyo hana usije ukaachwa. Jibidishe kufika kila wakati. Itakusaidia sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen.
Namfurahia Mungu kwa ajili ya ushuhuda. Na baada ya ushuhuda ninaomba sasa tusimame. Hivyo hivyo, inua mikono yako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, damu yako ya thamani kwa hila ziondoke. Damu yako Na ingie ndani yangu. E Bwana, damu yako, damu yako iliyo ya thamani na ingie ndani yangu, ili sumu zote, matakataka yote yaliyoingizwa ndani yangu nikajikuta niko kwenye giza, hizo sumu zote zikaondoke kwa damu ya Yesu. Sumu zote zikaondoke kwa damu ya Yesu. Sumu zote zikaondoke kwa damu ya Yesu. Kila sumu iliyoachiliwa, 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 iliyoachiliwa ndani yangu, hiyo sumu, hiyo sumu, hiyo sumu ikaondoshwe, ikaondoshwe, hiyo sumu ikaondoke mara moja, mara moja, mara moja, mara moja. Sumu yoyote iliyoingizwa ndani yangu nikawa gizani, hiyo sumu ikaondoke mara moja, ikaondoke mara moja, ikaondoke mara moja, ikaondoke mara moja. Sumu yoyote, sumu yoyote, sumu yoyote iliyoingizwa ndani yangu, iliyoingizwa kwenye familia, hiyo sumu ipotee, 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 ipotee. Sumu ya kiganga, sumu ya kiganga, sumu ya kichawi iliyotupwa ndani yangu ipotee. Fukuza, fukuza giza, fukuza giza la uchumi, fukuza giza la mahusiano, giza la mahusiano, giza la mahusiano, giza la uzao. Karabasataramanazika, kila giza walilokusukumia, sikia, toka, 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 umekataliwa, toka, pukusa, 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 toka. Karabasataramazika, toka kafara, toka uganga, toka ndumba, toka. Karabasataramazika, shika huko, peleka kule. Mbona kama mwelewi somo? Kirika hapa na kutoka. Moto lao, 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 Samson, moto lao, moto lao, kwa damu ya mwana kondoo. Cha mwanamke huyu, nguvu ya giza unaondoka kwa damu ya mwana kondoo. Kama Bwana ishivyo, hamtafanya chochote. Endelea kufukuza giza lililoko upande wako. Usinishangae mimi, usinishangae kabisa mimi. Wewe jiombee, jiombee mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Giza lisiwe kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akutendee jambo la ajabu juu ya maisha yako. Giza tokomea, tokomea, toka, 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 ondoka, toka, ondoka. Nasema ondoka, toka, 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 toka. Unatoka, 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 unatoka. Kila ulikofungamanishwa kwenye tumbo la uzao unatoka. Kila ulikofungamanishwa unaondoka kwa damu ya mwana kondoo, na kutenga na kitovu chako, na kutenganisha na kitovu chako kwa damu ya mwana kondoo. Unatenganishwa, unaachanishwa, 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 unaachanishwa. Moto lao pigwa kwa damu ya mwana kondoo. Ilo giza lililokufunika, ilo giza lililokufunika na litokomezwe kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Litokomezwe kama Bwana aishivyo. Kila giza walilokupiga nalo leo linarudi kwao. Giza lililosukumwa kwako halitakaa kwako, halitakaa kwako.
Mwisho leo, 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 mwisho leo. Hakuna giza litakaa kwako. Hakuna apigwe.
Sitaki.
We nani? We nani? We nani?
Sitaki.
Utaki. Nimekuona muda mrefu. Umetumwa kuja kuvuruga ibada.
Ndio.
Na uko na wenzio. Na wenzio wako humu.
Ndio.
Nimeanza na wewe. Nimeanza na wewe. Nimeanza na wewe. Nimeanza na wewe. Na kupiga na kitu kizito kwenye shingo yako, halafu hutanyanyuka tena. Kama Mungu aishivyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hutatembea tena na shimo lako la mauti linakukamata. Mwache. Kristo. Toka giza! Toka giza! Toka giza! Kwa damu ya Yesu. Giza lisiwe kwako, giza lisiwe kwako. Nasema giza lisiwe kwako. Nasema giza lisiwe kwako. Nasema giza, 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 giza. Chochote kimewekwa kwenye kitovu chako. Chochote kimewekwa kwenye kitovu chako. Chochote kimewekwa hapo. Funguka! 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 Kwa damu ya Yesu. Giza lisiwe kwako. Toka, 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 toka. Toka giza. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mateso iondoke. Wengine mna ukiweka mtu njoo huku, acha wanaoombea waendelee. Nguvu ya mateso toka, toka. Toka kwa jina la Yesu. Wana Israeli walipita wote kabisa. Ninajua ya kwamba watesi wangu unaweza kuliko yote ni wewe. Wewe. Ni wewe.
Akuwashie taa yako. Bwana akuwashie taa yako. Taa yako ikawake. Taa yako ikawake. Taa yako ikawake. Taa yako ikawake. Ningeomba wimbo mdogo wa kuabudu. Taa yako ikawake. Sasa ukija hapa toa lemba. Taa yako, maana natafuta utosi. Taa yako ikawake. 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 Hao waliobana nywele wasaidieni. Nataka utosi. Ukiona amebana nywele, kuna kitu kipo hapo kwenye utosi wako, sogeza. Bwana akufanye taa yako ikawake. Taa yako ikawake. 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 Taa yako ikawake. Taa yako ikawake.
Sina cha
Taa yako ikawake.
kukurudishia Bwana, fadhili zako
Taa yako ikawake. Taa yako ikawake.
maishani mwangu, umefanya yaliyo makubwa.
Taa yako ikawake. Taa yako ikawake. Taa yako ikawake. Taa yako ikawake.
Wewe ni mwema, wewe ni mwema, sina cha kukurudi
Taa yako ikawake. Taa yako ikawake. Taa yako ikawake. Taa yako ikawake.
La Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Baba, nimenena hili nikiamini ya kuwa umefanya hata sasa, umedhihirika mbele yake. Nami ninakataa roho ya magonjwa, roho ya kuvamiwa ikakose nafasi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mtakatifu, Baba wa huruma zote, Mungu wa rehema zote, Mungu wa matendo ya ajabu. Thibitika ndani mwao, jifunue juu yake kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema akuinulie uso wake na kukupa amani. Mwenyezi Mungu akuinulie uso wake na kukubariki. Mwenyezi Mungu akuinulie uso wake. Wiki inayoanza Jumanne, Jumatano, Ijumaa tutakutana hapa. Wenye kukutana private Jumatatu na siku ya Alhamisi. Jumapili ibada ni moja. Mungu akusaidie. Karibu sana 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 sana.